Vizuizi vitano vinavyokuzuia kutibika uchawi. Salamu alaikum wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu. Katika kuangazia masomo yetu haya, unaweza kuwa umeshakutana na watu wengi wanaolalamikia tiba wanazozipata na kuendelea kuteseka kutokana na maradhi hayo baada ya kuwaona matabibu na wataalamu. Lakini kwa nini bado wanaendelea kulalamika maradhi yanayokabili na kutoona mabadiliko yoyote kwa uchawi waliopata au matatizo ya majini wachafu waliowavamia na kuendelea na tatizo la hali walizokuwa nazo baada ya kutibiwa, pamoja na kufuata masharti na taratibu zote walizoambiwa na mashehe au wataalamu, lakini bado mtu huyo anaendelea kujiuliza, kwa nini bado sijatibika na bado sijapata nafuu kwa maradhi haya niliyokuwa nayo? Majibu ya maswali hayo utakwenda kuyapata katika somo hili, na hii ni kwa sababu vipo vizuizi vitano ambavyo kwamba vinakuzuia wewe kutibika maradhi uliyokuwa nayo mwilini mwako, na ikiwa hujaepuka vizuizi hivi, basi kamwe hutopata shifa wala tiba kamili ya maradhi yako. Ndugu zanguni, acha tuingie moja kwa moja kwenye maudhui. Vizuizi vitano vinavyokuzuia kutibika uchawi katika mwili wako au husda, sawa utumie ruqya au mitishamba au tiba yoyote ile. Ifahamike ya kwamba hata kama nne kati ya hizo umefanikiwa kuziepuka na ikabakia moja, tambua moja hiyo itaendelea kukuzuia wewe kupata tiba na shifa ya maradhi hayo. Pamoja na kutaja vizuizi hivyo, tutakwenda kueleza namna utakavyojiepusha navyo na kupata tiba kamili ya maradhi yako insha Allah. Moja ni kutokinaika kwa ruqya unayosomewa na tiba unayopatiwa. Kwa bahati mbaya, wapo watu ambao kwamba hawatosheki kusomewa ruqya na badala yake wanatafuta waganga ambao kwamba tiba zao ni kutumia mashetani na majini waovu katika kuwasaidia matatizo yao, na hapo inaonyesha hawataki kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na inaweza kutibu matatizo yake aliyokuwa nayo. Ijapokuwa wapo wengine wanapatwa na maradhi yatokanayo na uchawi na madaktari wanashindwa kuona ugonjwa wake na familia kumshauri kuona mashehe kwa ajili ya kusomewa, lakini anakosa imani na tiba ya Qur'ani. Mpendwa wangu, tambua kuwa mwenye tabia hii kamwe hawezi kupona uchawi uliomfika. Tiba yake ni nini? Au tiba ya hulka hii ni nini? Ni kutambua na kuamini shifa ya Qur'ani na kwamba tiba ya Qur'ani ni katika maelekezo ya dini tukufu yaliyoelekezwa na vitabu mbalimbali na vile vile mashehe na wasomi kutokana na yale ambayo waliokwisha yafuatilia na kutuwekea bayana katika vitabu vyao vinavyoelekeza umuhimu wa shifa ya Qur'ani kwa mwanadamu. Namba mbili ni kupatiwa tiba kimakosa. Mara nyingi hii si kwamba inatokea kwa mgonjwa, hapana, huwa inatokea hata kwa msomaji kukosea katika kutambua aina ya maradhi yaliyomsibu mgonjwa na hatimaye kuanza matibabu kwa maradhi yasiyohusiana. Tukitoa mfano, dalili ya tatizo la jini mahaba huwa linashabihiana na tatizo la uchawi wa kutegewa. Ikiwa sheikh au tabibu atatibu tatizo la uchawi wa kutegewa kwa kuona dalili hiyo na ili hali tatizo lake ni lingine, hapa ndipo inapokuja shida katika kukosea tiba. Na hata kama ataendelea na tiba hiyo kwa mwaka mzima, bado tatizo lake litaendelea kukua na kubadilika kuwa sugu na hatopata tiba ya tatizo lake. Ikiwa mgonjwa atapewa ratiba ya tiba na akawa anachunguza maendeleo yake, ikiwa hataona mabadiliko yote, basi atambue kuwa tiba hiyo si sahihi, na cha kufanya ni mgonjwa kutafuta tabibu mahiri mwenye kujua asili ya tatizo ili apate tiba sahihi na imara. Ndiyo maana tunapenda kusisitiza juu ya kugundua dalili za tatizo ili uweze kufanya tiba sahihi inayostahiki. Namba tatu ni kutenda maasi wakati wa tiba. Mpendwa wetu, kwa masikitiko makubwa, waganga wengi na matabibu wengi wanafanya maasi wakati wa tiba.
Wapo wanaotoa masharti ya kumtibu mgonjwa akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Wapo wanaotoa masharti ya kwamba ili mgonjwa afanikiwe lazima wafanye au washiriki tendo la ndoa na wagonjwa wao, kwa madai kwamba wanapatia au wanawapatia tiba na kadhalika. Licha ya uchafu kama huo, wapo matabibu ambao licha ya kufanya kazi hii lakini wanatenda dhambi na maasi, mambo ambayo huwa yanapelekea dua kutojibiwa na maombi kutopokelewa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tiba yake ni kuacha kufanya maasi. Mpendwa wangu, unafanyaje tiba kwa maneno ya Allah na ili hali huswali? Unatukana, unasengenya, unakula mali ya watu kwa haramu, unacheza kamari na kubeti na maasi mengine ambayo yanaweza kupelekea maombi yako kutokubaliwa na kutojibiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba 4, nguvu ya mtumishi wa kichawi na kazi ya uchawi. Mpendwa wangu, wakati mwingine huyo mtumishi wa kichawi aliyetumwa kuja kukushughulikia huwa anakuwa na nguvu kubwa zaidi ya kazi yako unayoifanya, na hii inaweza kutokana na nguvu ya mchawi aliyekutumia uchawi huo. Mchawi anapokuwa mwenye uwezo na nguli, mara kwa mara wanatafuta jini mwenye nguvu kubwa atakayemtumikia kukudhibiti na kukupa mateso makali. Na pia kuna wakati uchawi uliotendewa unaweza kuwa ni wenye nguvu zaidi. Ikiwa umeanza tiba kwa ajili ya kutibu uchawi mwilini mwako na ukawa huoni mabadiliko yoyote, tambua kuwa mtumishi huyo ni mwenye nguvu mno. Unachotakiwa ni kwamba kama ratiba yako ni saa 3 usiku au ni siku 3, basi ifanye siku 7, na ikiwa ni siku 7 basi izidishe mara 2 au siku 21 na kuendelea, kwani kufanya hivyo utaweza kumdhoofisha huyo mtumishi na hatimaye ataondoka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba 5 ni uchawi au jini wa muda mrefu. Tunaposema muda mrefu, yani ni wa zamani. Hii inatokea mtu ameishi na uchawi au jini kwa zaidi ya miaka 10 hadi 15 na ugonjwa ukawa sugu mwilini mwake. Hapa kwa mgonjwa wa namna hii, kila anapokuwa amemaliza dozi ya tiba aanze tena dozi nyingine kwa muda mrefu ili kuhakikisha ile hali aliyokuwa nayo inaleta mabadiliko, na insha Allah nafuu pamoja na shifa vitapatikana tu. Kwa hiyo mpendwa wetu, hivi ndivyo vizuizi vitano vinavyopelekea kutopata tiba kwa wakati na kuendelea kuteseka. Na ikiwa utafuata maelekezo tuliyotoa kwenye somo hili, insha Allah amini kuwa utaona mabadiliko kwa matatizo ulionayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.